Kabisa, ama namna gani? Kwa hivyo rais wetu, tunakuuliza kwa heshima, hii kampuni inaitwa Kuzimia ni yako, wewe ndio chairman, na nataka Wakenya wajue hawa watu wote walisaini hiyo agreement ya Kuzimia, hata hawajui nini iko ndani. Walikuwa wanaonyeshwa saini hapa, wanasaini last page, wakiwacha State House inawekwa makaratasi ingine. Sisi kwa sababu hustler ako kila pahali, tumejua ile kitu iko katika mkataba ya Kuzimia. Number one, pale ndani wameweka ya kwamba biashara yote ya gas ya nchi ya Kenya na maneno ya mafuta ati itawachiwa ile mzee wa kitendawili. Ile kitu ya pili wameweka ati hiyo serikali yao wanatafuta ati mkubwa yake atakuwa rais ambaye anastaafu. Rais huwezi staafu alafu ukuje tena kupanga sisi. Na ya mwisho, hata huyo Tiga project yao hajui nini iko ndani ya hiyo Kuzimia, hajui yeye mwenyewe hajawahi ona kopi, wote wanatapeliwa. Rais wetu tunakuheshimu, wewe uko na pesa kwa sababu uko na biashara mingi, wewe una control serikali, lakini tunakuambia huwezi nunua haki ya Wakenya kuamua ile coalition wataingia. Hauwezi nunua hiyo, hauwezi nunua haki ya Wakenya. Na ndio tunakuambia wewe ni sawa, pea Kuzimia kura yako, lakini Wakenya wengine tupee mmoja wetu ambaye amelala njaa kama sisi, ambaye ameenda shule bila viatu, ambaye ni William Samoei Arap Ruto. Tumekubaliana? Na ya mwisho, Mheshimiwa Senator, ya mwisho kabisa, kwa sababu nimetoka mbali, wacha niwapashe habari ya rais wetu, niwapashe. Iko watu wanazunguka hapa Samburu ati wanauza chama ile tulitoka. Ile chama ilikuwa inaitwa Jubilee. Niwaeleze maneno ya hiyo chama, na wanauza Kuzimia. Sasa wakikuja kuuza Kuzimia hapa, waulize huyu owner wa Kuzimia ambaye ni rais wetu, MCA wake ako Kuzimia? MCA of our president is not in Kuzimia, ako Kenya Kwanza. Mbunge wake wa Gatundu South hayuko Kuzimia.